Yangu ni kusisitiza yale yameongewa na rais wetu. Kwanza, serikali inajizatiti kuhakikisha kwamba watu wa Kilifi, watu wa Pwani wamenufaika na biashara ya uvuvi, na mmesikia vile rais amesema vile tutainua uvuvi ili wavuvi wetu wapate pesa zaidi katika mifuko yao. Jambo la pili ni mambo ya kilimo ambayo Mheshimiwa Rais ameongea ya kwamba kilimo ni muhimu, na ndiposa serikali inataka kuinua ile Kulalu Galana Ranch pale kwa kilimo na pale irrigation ya Bura kuhakikisha ya kwamba tumeongeza mazao ya kilimo na chakula ili nchi yetu isipate njaa. Jambo la tatu ni kutafutia vijana kazi, na umesikia rais amesema ya kwamba kuna kazi ambazo tunatafuta humu nchini kupitia mbinu mbalimbali. Kuna kazi mbalimbali tunatafuta nje ya nchi, kuna kazi tunatafuta katika mitandao kuhakikishia ya kwamba vijana, wamama na watu wote ambao wanataka kufanya kazi wako na nafasi ya ajira katika nchi yetu. Jambo la mwisho ambayo Mheshimiwa Rais amegusia ni maneno ya Umoja wa Taifa, na amesema ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo baada ya uchaguzi, tuachane na siasa na mapingamizi mengi, tuanze kufanya kazi pamoja. Wakati wa uchaguzi ukifika, watu watachukua mirengo yao, na ndio umeona wameungana na aliyekuwa mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu siasa imekwisha, na sasa timu yetu ni timu kubwa, inaitwa timu ya mapana na marefu, broad based administration. Tuko pale sisi zote, tuko pale na Joho na Mung'aro na Amina Mnyazi na viongozi wote waliokuwa mirengo tofauti, ili nchi yetu iwe na umoja, ili tupate maendeleo ya haraka. So as the president has said, we are working to revive the fishing industry to make sure there is more income for fisher folk. We are reviving agriculture to make sure there is better food production. We are creating jobs for our young people in the country, out of the country, through the ICT digital jobs. Anywhere we can find a job, we will create a job for the people of Kenya. And finally, we need to stand united as a country. Elections come once every 5 years. In between elections, we have a moment and time to unite and build our country. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidi kuongea sana, mdosi ameshaongea. Nitawauliza wale viongozi wengine wasalamiane. Wacha nianze na Waziri Joho, waziri wa Mining and Blue Economy, aseme jambo. Karibu mheshimiwa.